Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na usajili wa mshambuliaji wa kimataifa kutokea katika nchi ya Uganda, ambapo mshambuliaji huyu ameweza kukamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anayefahamika kwa jina la Steve Mukwala. Steve Mukwala ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa upande mwingine Simba waliweza kufanya mazungumzo naye mara baada ya kumaliza mkataba na klabu ya soka ya Asante Kotoko ya nchini Ghana. Fahamu kwa upande mwingine nyota huyu wa nchini Uganda Steve Mukwala ameweza kuvutiwa na project ya Simba msimu ujao, hususan Simba ni miongoni mwa klabu ambayo itakwenda kushiriki michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika, na Steven Mukwala aliweza kupata ofa nyingi ndani ya bara la Afrika, hata Ulaya aliweza kupata ofa nyingi, lakini ameweza kuvutiwa zaidi na ofa ndani ya klabu ya soka ya Simba, akiamini Simba ni miongoni mwa klabu kubwa ambayo itaweza kumfanya kuwa bora na kuweza kujitangaza zaidi, kuweza kuvutiwa na vile vilabu vingine vikubwa duniani. Fahamu Steve Mukwala. Kwa upande mwingine kuna klabu ya nchini Moldova inayofahamika kwa jina la Petro Club ambayo ingekwenda kushiriki UEFA Champions League, lakini klabu hiyo mchezaji huyu ameweza kuikataa na kwa upande mwingine ameweza kukubali ofa ya kwenda kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Fahamu Steve Mukwala ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya mambo makubwa katika klabu ya soka ya Asante Kotoko. Ngoja tukupe historia kidogo ya mchezaji huyu na je, Simba watakwenda kufaidika naye wapi? Fahamu Steve Mukwala ni mchezaji ambaye ana umri wa miaka 24, alizaliwa tarehe 15 Julai 1999. Mchezaji huyu tunaona alizaliwa nchini Uganda na eneo analocheza ni eneo la mshambuliaji. Za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu anakwenda kuchukua nafasi ya mchezaji anayofahamika kwa jina la Pa Omar Jobe, ambapo Simba watakwenda kutemana naye. Steve Mukwala alianza kucheza soka lake la kulipwa tarehe 1 Julai 2017 katika klabu ya soka ya Vipers ya pale nchini Uganda, na akaitumikia klabu hii kwa misimu mitatu, kwa sababu tarehe 30 Juni 2020 alimaliza mkataba na Vipers, lakini tarehe 27 Oktoba 2020 alijiunga na Uganda Revenue Authority, ambapo kwa upande mwingine aliweza kuitumikia klabu hiyo kwa misimu miwili, kwa sababu tarehe 3 Agosti 2022 alijiunga na Asante Kotoko ya nchini Ghana, na akiwa na Asante Kotoko tunaona ametumika kwa misimu miwili, yani 2022 2023, 2023 2024. Nafahamu msimu akiwa na Asante Kotoko amecheza mechi 27. Katika mechi 27 ambazo amecheza mechi 23 alifanikiwa kuanza, amefunga mabao 11 katika ligi kuu ya nchini Ghana. Nafahamu Steve Mukwala katika taifa la Uganda pia amecheza michezo 12 na kufunga bao moja. Ni miongoni mwa nyota ambao wana uwezo mkubwa sana wa kufunga, yani huyu ni rafiki wa nyavu, adui wa magolikipa. Nafahamu Steve Mukwala, kama tulivyokuambia hapo awali, ni kwamba kuna klabu kutokea katika nchi ya Moldova ambayo iliweza kuonyesha nia ya kutaka kumsajili mchezaji huyu, lakini mchezaji huyu ameamua kuikubali ofa ya kwenda kuitumikia klabu ya soka ya Simba kwa sababu anaamini Simba ni miongoni mwa klabu ambayo itampa mafanikio zaidi barani Afrika, na ameweza kuikataa klabu ambayo kwa upande mwingine ilikuwa inakwenda kushiriki michuano ya UEFA, ambapo taarifa hii imeweza kuripotiwa na miongoni mwa wachambuzi bora kabisa barani Afrika wa soka Mick Junior kutokea Ghana, ambapo ameweza kuandika taarifa inayosema hivi: here we go, Steve Mukwala to Simba is almost done, talks have been positive and now deal almost complete. Mukwala is wanted by Petro Club in Moldova to play in the UEFA Champions League but told them he wanted to play for Simba. Hapa akimaanisha kwamba dili la Mukwala kujiunga na klabu ya soka Simba limekamilika kwa sababu mazungumzo yameenda vizuri na kila kitu kimekamilika. Na Mukwala alikuwa anatakiwa na klabu ya Petro Club ya pale nchini Moldova, lakini ameamua kuichagua klabu ya soka Simba na kuikataa klabu hii ambayo inakwenda kushiriki michuano mikubwa ya UEFA Champions League. Kwa hiyo ndio hivyo, Mukwala dili lake la kujiunga na klabu ya soka ya Simba limekamilika. Muda wowote kuanzia sasa tunavyoongea, nyota huyu atakwenda kutambulishwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Tuambie eneo la comment kwa upande wako kutokana na takwimu ambazo tumekuambia kuhusiana na mchezaji huyu Steve Mukwala. Je, atakuwa tiba sahihi katika eneo la ushambuliaji la Simba pale mbele? Tuambie katika comment section.